Tu. Ndani ya kanisa ukianza vibaya, au ndani ya safari ya kuelekea Kanana ukianza vibaya, kwa kujipata tena, kwa kujikuta tena msafari inakuwa nguvu. Amen. Ndio maana inalomba mwanzo wako ukue vema, na ndio safari utatembea bien. Leo tutajikaza kuongea Kiswahili sana juu na ndege ikule na watu wakule na nyama ikule. Haleluya. Sijue kama bandugu yetu baeli biko mu niveau gani, juu msafina mko tu niveau 3. Amen. Na chakula tuliprepare ni mpaka ile niveau 3. Sasa sijue bandugu yetu biko mu niveau gani, kama ni ya 3, kama ni ya pili, kani mule mu escalier. Amen. Tutajikaza tu. Twende mwalimu.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kuumba ulimwengu ni kichwa cha andiko. Katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Twende.
2.
2.
Na dunia ilikuwa ukiwa na utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa kilindi.
Twende.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Haleluya. Nakusema hii ni maandiko ambayo ilibidi tuanze soma wakati tunaamini. Wakati tunakaribia mahali hapa mara ya kwanza ndio tuanze soma hii maandiko. Lakini wakati nafikia mwa hii kipindi tunakuwa njia ya pili, tunga tunasoma hii maandiko, kunaonekana kuko problem. Banasema katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Ndio tuko tunajiuliza, je, mpaka leo dunia iko ukiwa na utupu? Miaka 7 mkanisa, miaka 8, lakini giza ikingali juu ya uso wa kilindi. Maandiko yanashuhudia kuwa Roho wa Mungu iko natulia juu ya uso wa maji, kwa sababu ndani ya dunia kulionekana maji mengi. Kule kudunia kuko maji ya namna na namna. Shabaha Roho wa Mungu kutulia pale, yuko natafuta ni nchi kavu ionekane. Bwana asifiwe sana. Njoo ujiulize ndani mwako, je, nchi kavu ilishaonekana au ngali dunia ambayo ingali na maji ambayo Roho wa Mungu iko natulia, bado nchi kavu haijaonekana? Utakuta mtu ndani ya kanisa anaamini kanisa, iko ndani ya kanisa, lakini na madesturi zake mbalimbali. Desturi ambazo alitosha kujamaa, desturi ambazo alitosha kwa marafiki, desturi ambazo alitosha kwa kanisa za ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Mtu ule anakaribia nazo ndani ya kanisa na hapendi kuziacha, lakini shabaha ya Roho wa Mungu kutulia juu ya uso wa maji ni ili nchi kavu ionekane, nchi ionekane, maji itoweke, maji igawanyike. Haleluya. Sasa ujiulize ndani yako, je, nchi ilishakuonekana? Mtu ndani ya kanisa utasikia mie hawezi nifanyizie. Mie njo mie, mie njo mie. Amena. Twende mwalimu.
Luka 2 nasema, na dunia ilikuwa ukiwa na utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa kilindi.
Twende.
Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Twende.
3. Mungu akasema,
Ndio Mungu akasema sasa mtatu.
nuru iwe.
Haleluya. Mungu alisema nuru iwe, ni kwa sababu giza ilikuwa na tawala. Ndio Mungu akasema nuru iwe. Ni vya haya utakutana mtume anasimama kwa madhabahu, anaongea juu ya maombi, anakuuliza shida ni nini au karibie kwa maombi. Nasikia mtu anasema mie siko nako ba mama, nako ba papa, nako ba jeune. Haleluya. Nikusema Mungu yuko napenda nuru iwe. Amen.
Amena.
Meleo kikingale kinakutawala au kingale natuma unajibia vile. Kingale kinatuma watu kunafanya mchango na chakula mtume au tia tele mil shele wala demil, sio kusema unakosa, ni kwa sababu giza inakutawala. Amen. Giza inakutawala. Meshaba ya Mungu iko napenda nuru ikue, mwangaza wa Mungu ukuangazie, uanze jua kama ndio niko mwaminifu, niliamini neno. Na kwa kuamini neno kuna mapasho fulani fulani mbalimbali tunapaswa fanya juu kanisa iendelee. Niko mwaminifu, inabidi nikie kwa mafundisho.
Niko mwaminifu, inabidi nikie kwa maombi, inabidi nifanye faraja, inabidi nifanye michango. Amen. Amen. Na utakutana watu ndani ya kanisa abaya mutaya wala abaya mregezea macho. Tosha 10,000 yake. 10,000 tu. Yeye atatoka tu hapa apre kanisa, anaita ale Chimanga nani kuya? Mirshele uza soda nani na nani, inaishia hapa. Mpaka papa mutaya mbembeleze mtoto wangu mama. Amen. Nikusema ni giza ingali na tawala. Na ndio maana Mungu anapenda nuru iwe, mwangaza wa Mungu uanze kuangazia, uanze jikumbusha wewe peke. Bakisema mtao changizo pale tutie 2000 5000, tia yote yenye uko nayo juu ya maendeleo ya kanisa. Amen. Haleluya. Apres tu kanisa hapo tatoka, ukienda kwake gazi ya soda iko pale. Kuku sawa. Kuku. Amen. Tunaangalia ndio ni mzuri, ni pesa zako, ni hali yako, unapaswa kula mzuri. Lakini wakati tunakutia ndani ya kazi ya Mungu, ukingali ile giza. Twende.
Mungu akasema, nuru iwe, na nuru ilikuwa.
Ndio. Ndio.
4.
Ndio.
Mungu akaona nuru ya kama ilikuwa vizuri. Mungu akatenga nuru na giza.
Twende.
5. Mungu akaita nuru mchana na giza liita usiku.
Haleluya. Haleluya. Huko mwenyewe anapendaka usiku. Maana kila mtu anapenda mchana. Na ndio maana Mungu alikamata nuru akaita mchana. Lakini wakati ungali ndani ya giza, bila shaka wewe ni usiku. Sasa uangalie, ujiulize, je, wewe ni nuru au wewe ni giza? Juu kama uko giza, of course utajulikana. Haitalomba vya kuuliza. Meshaba Mungu alitia mwangaza, alitia nuru, ni juu mwangaza uanze kuangazia, utoke ndani ya giza, utoke ndani ya upungufu fulani fulani. Amen. Una kama kutokuwa civilize nayo ni giza, ni upungufu. Unakuta mtu anafika mkanisa, ajua hata na comportement sasa ajikomporte mkanisa. Na mavalio problem. Na kuongea tu problem. Amen. Ni giza ambayo Mungu anapenda itoweke ndani yako. Mtu yuko mkanisa ukimtaa tu kidogo, mnakunjiana mangumi. Amen. Ndakupiga, tutapigana huko mkanisa. Ngara ni mtu mwenye kuwa uncivilized. Aiwa hata na maana kwa mkanisa. Ni giza ambaye Mungu anapenda nuru ikuangazie. Mchana wa Mungu kwa ndani yako, utoke mwa ile upungufu. Bwana asifiwe sana. Wakati tuliona yote, tukajikuta kama yenye kuleta problem au kenye kunaleta shida hii magiza ya mabilindi. Amena. Ni njaa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama njaa iko, hakutakuwa nuru, hakutakuwa mwangazo wa Mungu, hapata kuuliza programu ya maombi ishindwe kujibia. Amen. Nikusema ni njaa, kwa sababu njaa inaonekana, ndio maana unakutana giza iko, ndio maana unakutana maproblem fulani fulani ndani ya dunia. Amen. Mtu tokea aliamini kanisa miaka 5, umri zake tu mbingu ni nini ajue. Umulombe kaya mafundisho hana. Amen. Tumafundisho tu kuparticiper. Mtume anatia na maombi ya mardi Jonas, batu wanapendaka maombi. Maana yake watakuwa kia kwa mafundisho na kwa mafundisho mtu apende. Amen. Haleluya. Ile yote ni njaa. Mtu iko na njala. Amen. Soma kitabu cha kwanza.
Tunasoma kitabu cha kwanza
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili.
6.
Wafalme wa Pili 6.
Anzia mu 20 combien? Wafalme wa Pili 6. Anzia mu 24.
Tunaanzia mu 24.
Ndio.
Njaa katika Samaria ni kichwa andiko.
Haleluya. Haleluya. Ndio njala yetu tuko tunasema hivi. Njala iko, tuko tunagabula chakula mtu analala. Amen. Saga ni njala itaisha.
Tunasoma 24.
Aseme njaa katika Samaria. Nikusema Samaria ni mji. Na katika imani yetu mji ni mtu. Amen.
Tujue njaa ilikuwa namna gani ndani ya Samaria. Twende.
20 nasema, na ilikuwa nyuma ya maneno haya, Beni Hadadi mfalme wa Suria akakusanya majeshi yake yote, akapanda na kuzunguka Samaria kwa vita.
Ndio. Ndio. Aseme Benihadadi mfalme akakusanya majeshi yake, akaanza kujipanga juu ya kwenda kuzunguruka Samaria kwa vita.
25.
Ndio.
Njaa ilikuwa kubwa kule Samaria.
Haleluya. Aseme njaa ilikuwa kubwa kule Samaria.
Njaa ilikuwa kubwa kule Samaria, na tazama, wakazunguka kwa vita.
Ndio. Haleluya. Bo hata vita ikikuwa sahihi, uko na njala, kwani utaweza kupigana? Me Samaria alijikuta ndani ya njaa. Wakati iko ndani ya njaa, mfalme akasema occasion. Amen. Akazunguka mji ule kwa vita. Ndio tunakuuliza, wakati uko na vita, wakati uko na njaa, vita ikikuinukia, je, utaweza kupigana? Wewe uko ndani ya njaa na wala hupendi chakula. Haleluya. Mfalme aliona ile njala akasema hapana, njoo occasion hii. Na njoo njala yenyewe uko nayo leo pale. Ukisema uko ndani ya njaa, na ndio maana kila vita wakati inainuka itakupata tu. Amen. Juu uko ndani ya njaa, utaona saa maombi njoo unaanza usingizi. Saa maombi njoo unasikia buvivu. Saa papa nilikuwa napanga tu nikie kwa mafundisho, nikajisikia tu kwa usingizi nikalala. Amen. Ni juu ndani yako mko njaa. Wakati ndani yako mko njaa, vita yoyote yenye itakuinukia itakushinda, itakukamata. Juu mtu mwenyewe hana chakula, hana nguvu ya kupigana. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaongea Kiswahili pale tunasikilizana. Twende bwana.
Njaa ilikuwa kubwa kule Samaria, na tazama, wakauzunguka kwa vita.
Bakazunguka Samaria kwa vita.
Hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha.
Haleluya. Sasa katika njaa kichwa punde na pandaka bei. Amen. Katika njaa kichwa punda itakuwa bei. Ndio kichwa punda inakuwa vipande 80 vya fedha. Haleluya. Ndio utakutana mtu yuko na munane, kwa sababu anaingiliwa na njaa, anauzisha munane, anapata kichwa cha punda. Amen. Ndio mtu anakiwa msavile tausi. Upale kabisa na mikono atapika na angalia kwa lupengo lupengo hivi. Amen. Njala hii. Munjaa kichwa punda inakuwa bei. Utakutana mtu yuko na munane, me anaibadilisha juu auze kichwa punda. Kwa hiyo punda utabeba wapi? Kusema tu kitu tufagie kanisa tu, hii kanisa problem. Ulimwengu ulikuwa unafagia. Hakuna kukutuma. Ulikuwa na kiwa unafulia papa pastor. Kwanza na mango zako utazitosha wapi kwanza kule ulimwengu? Kule si ni mwami, ni Mungu. Mimi tu kusema toka kwako niende kwa mtume, ni akutana hata masani nisukule, ni repasia hata pantalon mwa nitengeneze nirudie. Tellement ushakuwa na njaa, ushabadilisha munani na kichwa punda. Toka mimi niende kule banizoee, banizarau. Kwanza mama ana mikono. Amen. Haleluya. Kila kitu kunafanya ndani ya kanisa, malipo yake ni yako binafsi. Amen. Na unajua ni juu ya nini unaweza toka kwako unakia kwa mtume kukula tu bugali. Amen. Huko tu tunasema tuchange hapa 2000 2000, haikuwa chakula ya mtume, Yesu tunasema ni chakula yetu. Nilikuwa na babangu Papa Roger. Kwa mfano kila siku tukutana kumeza. Ambia mzee, mbona toka jasho sana? Nakwambia mtoto wangu, hii chakula hapa ni dawa. Kila nikikula na kuona pona na kimwili na kiroho. Bwana asifiwe sana. Njoo imani yake. Unajua tukutana hata chakula iko moja tu pale basha yake hapo maana toka kwa masomo hatutachangia. Kama anashiba ashibe, twende na kwangu na ndio kule. Amen. Njoo imani yake. Sawa, imani yako ndani ya kanisa nini? Mama ni abadena analala. Mama linda ikala mzuri. Amen. Njoo njala zetu tunasema hizi. Njoo utakutana munjala, mtu ashakamata munane yenye nayo anaibadilisha ndani ya kichwa punda. Amen.
Wakimtaa hapa na vimbana. Na apre kanisa utaona. Anakungua pale kumulango. Unaweza nitaya yeye. Na mimi nishajiprepare kwa vita. Twende mwalimu.
Acha nirudilie hapa mwalimu. Hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha,
Ndiyo. Kichwa cha punda. Wewe uko na vipande 80 vya fedha. Me unaona cha kufanyisha ile vipande 80 vya fedha ni kununua kichwa cha punda. Sasa nitoke pale. Twende mwalimu.
na kipimo cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha,
Okay. Aseme kipimo cha mavi ya njiwa vipande 5 vya fedha. Kwa mavi ya njiwa itatosha kwanza wapi? Nituambie kwanza ile soko yenye mtu anauziaka kama mavi ya njiwa. Amen. Haleluya. Na ndio maana ni njiwa. Njiwa ni nyama msafi. Mwenyewe utakutana mavi yake partout. Haleluya. Meju mtu iko na tano hataki kutana njiwa, yeye kama anatafuta mavi ya njiwa, njiwa auze. Haleluya. Ndio maana Wakristo wanawetaka mandege, haiko maibu, mapopo, manini, hapana. Inakuwa ni njiwa. Njiwa ni nyama msafi. Mwenyewe utakutana uchafu yake partout kila fasi. Na utakutana tellement mtu iko na tano, yeye anatafuta tu ni mavi ya njiwa, njiwa auze. Amen. Na kisi tuko hapa unachunguza. Amen. Ule mama waliniambia hivi, acha nimfuatilie kwanza. Uko nani mwa hii kanisa? Juu anze fuatilia kanjiwa. Tunaamini tu kanisa hapa, hewa tu kisimama hapo utakufa. Kukufa tu kuacha kanisa unabakia kwako na vile vyenu mimi naacha. Mewe kazi yako ni kukuya, unaanza angalia ni mandege, uko unafanya kazi ya kuchunguza. Amen. Uko pale unafanya kazi ya kuchunguza. Mungu atusaidie tufike mwisho na sisi tuchaguliwe, tuitwe hata watu wa kanisa hii juu mpaka sasa na mimi hata imani kwangu sikuwake nayo juu muda mchache mtu anaweza kufa na naacha kanisa. Amen. Mebenye wa kanisa wewe gisi uko pale unakosesha amani na kanisa yako. Amen. Mtume ange kuyaka tungejua kanisa. Kashiwe tunapiga mabriki kule Kumisri kufa na kuzika kule. Tuko napiga pendo sahihi, mafungo mrefu mrefu. Amen. Mtume anakuya anajitolea na sacrifice kila kitu na wandugu yake juu akiwa tufundishe Mungu wake na kweli. Memwa ile kukia kutufundisha Mungu wake na kweli. We kazi yako na konjo na bike rouge. Amen. Sikia Mkristo kwamba ule mwaminifu, ule mama fulani, ule papa fulani, vraiment yeye na Mungu tu, namwachia Mungu. Juu ya nini unafanya uchunguzi sana? Juu ya nini uko na tano? Unatawaliwa na tano. Kama mtu unatawaliwa na nia yako tano, bila shaka kazi yako itakuwa tu unatafuta tu mavi ya njiwa. Wapi kwenye alinyamba? Amen. Twende mwalimu. Problema ile yote ni njaa. Amen. Wakati mtu yuko na njala atatafuta makonfli na kwenye kuna makonfli. Problema ya njala ile. Hauna neno, hauna mafundisho. Huko kasi kama uko mpita njia wa kanisa. Sielewe, twende mwalimu.
na kipimo cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
Na mavi ya njiwa nayo ikapanda bei.
26.
Amen.
Na ilikuwa wakati mfalme wa Israeli alipokuwa akipita juu ya ukuta,
Pardon kwa niulize. Hii ukuta ilikuwa ukuta sio kibambazi. Ilikuwa inavunjika na lala chini, ilikuwa kusimama, mfalme alikuwa anapita, alikuwa anapita namna gani?
na ilikuwa wakati mfalme wa Israeli alipokuwa akipita juu ya ukuta, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu, e mfalme.
Twende. Ndio.
27. Akasema, kama bwana wangu asipokusaidia, mimi nitakusaidia namna gani?
Akasema. Aseme wakati mfalme alikuwa anapita juu ya ukuta, ndio mwanamke akamwambia, bwana wangu unisaidie. Mfalme akamwambia, kama Bwana ambaye ni Mungu asipokusaidia, mimi nitakusaidia namna gani? Na ndio maana kila mara mwalimu anakuwa anasimama kwa majulisho, tuko napiga baragumu tukia kwa mafundisho. Juu solution hii kanisa ni Bwana.
Ni Mungu ndio atakusaidia. Mfalme atakusaidia kitu. Haleluya. Mungu ndio atakusaidia. Njoo akamuuliza, kama Mungu anashindwa kusaidia, mimi nitakusaidia namna gani? Juu na mimi naombaka tu Mungu. Twende.
Akajibu akasema, kama Bwana asipokusaidia, mimi nitakusaidia namna gani?
Akasema ndio.
Toka ndani ya sakafu au toka ndani ya shinikizo?
Aseme toka ndani ya sakafu au toka ndani ya shinikizo, yala maulizo. Ndakusaidia mnimbia bila maana. Amen. Mbia bila maana ndio kusaidia amo. Juu mtu anapenda akuye huku après ma problème à expliquer papa panja mtape mtoto wangu ni mtoto mzuri, wewe njoo hivi na hivi, njoo atoke pale anasikia mzuri. Akikia papa anamwambia wewe rere yako ni hii. Inakuwa problem. Anasemeka tu pale. Bana kusa batakusaidia toka ndani ya sakafu, toka ndani ya shinikizo watakusaidia. Sakafu ni ile maganda ya mihindi. Hapo kutosha mihindi vile maganda vinabakia. Vitu vya bina maana. Bitiritiri vitu vya amen. Ukuye bakutape. Bo bakisha kutapa njo. Nilienda papa kanipatia raison, anambia vraiment ndio. Habina maana. Mwenye kusaidia mtu ni Mungu, ni Bwana. Hapana ndani ya sakafu, hapana ndani ya shinikizo. Shinikizo ni ile manini ma balance na bakiaka après kukamula 20.
Tobe.
Amen. Hivi ni mabuchafu buchafu na bakiaka. Njoo mtu unapenda amsaidie naye. Njoo mfalme yuko nayo. Njoo atakupatie. Oh, unaona njoo mtoto wangu mzuri, juu uliuza bunga. Me Bwana, neno la Mungu ndio itasaidia mtu.
Amen.
Nafasi ndio itakufundisha namna ya kutenga. Ndio utajua kama hiki ni kibaya. Hii tu inafanyia ndugu yangu ni mubaya. Ye papa sio takioku. Anaona sikupoteze, anakupatia masakafu, mashinikizo, unajiona wa maana, ndio baki mkanisa. Mimi kitakusaidia ni neno la Mungu. Twende mwalimu.
28.
Ndio.
Mfalme akamwambia, una nini?
Ndio.
Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, utoe mwana wako tumule leo, na mwana wangu tutamkula kesho.
Akajibu. Ndio. Haleluya. Kumbe kwenye shida ilikuwa ni juu ya njala. Wakati watu biko munjala na mzazi mwenye alizala mtoto banafikia kuongea banze kula watoto. Amen. Haleluya. Shuka mwalimu.
Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, utoe mwana wako tumule leo, na mwana wangu tutamkula kesho.
Oh. Ndio. Aha. Ndio. Oh. Twende.
Basi
Ndio.
tukatokosa mwana wangu tukamkula.
Haleluya. Bakaanzia kwake kutokosha mtoto apre kuzala miezi 9 mtumbu unafikia kuzala mejuu ya njala kutokosha mtoto muna mkuu.
Magumu yote.
Haleluya. Haleluya. Huyu mwenye alitokosha mtoto si alikuwa alishazala. Amen. Ndio utakutana watu wengine juu walishazala, bandugu yetu walitutangulia, iko na mtoto banatajionesha sa vile nyata. Tushateseka. Mungu atusaidie tufike mwisho. Amen. Mungu atusaidie tufike mwisho. Tutu juu ni pe, ndio tunakuheshimia kwa ndugu yetu, kwa baba yetu ulitangulia. Me haiko sema ndio inakuwa sasa, ndio inakuwa sasa farao wa kupigishana mabriki. Wewe utaniita mimi mjini unakuwa nani? Unanijua mimi? Unakuwa nani? Si mtoto utatokosha uko na njala. Juu mtu mwenyewe ana njala, ni mtu anakuwa simple. Tunaona ndio mnitangulia, mimi tulikuwa na Papa Christian jana munjia, Papa Daniel tulikuwa tunakala pamoja, ni bandugu na marafiki yangu. Umuita hata kunyumba ndugu yako kwa kunyumba tuchangie kabugali. Ah, hapana. Unaona? Bon. Unakuwa niveau gani? Ndio. Ulishazala. Me uko na njala. Juu kama ungelikuwa na chakula. Ukiwa tu na ndugu yako bien, Papa Daniel utanisamee, niko na wewe kilte yetu, après kilte labda nakula. Kukula tu chakula kwa ndugu yako. Mais il faut uoneshe kama amuko tena banini bandugu. Utatokosha ule mtoto. Amen. Juu uko na njala. Twende mwalimu, twende. Twende mwalimu. Twende mwalimu. Twende.
Akajibu na mwanamke huyu aliniambia, toa mwana wako tumule leo, na mwana wangu tutamkula kesho.
Ndio. Aseme toa mwana wako tumule leo na mwana wangu tutamkula kesho.
Basi tukatokosa mwana wangu tukamula.
Bakaanzia wake bakamkula.
Nikamwambia siku ya pili, utoe mwana wako tumule, naye ameficha mwana wake.
Haleluya. Wakili asetoa mwana wako naye tumule, yalishafichika mwana wake. Ndio takutana mtu ndani ya kanisa anakutoa mapenzi ya Mungu, mimi nakuwa mwepesi kurudilia Mungu. Mtu mwenyewe alikwambiaka, oh, unaona ile kanisa ile kibanda Papa Richard pale anakuwa na ekipe yake moya hivi. Meneko anatafuta kisa tengea mwele ekipe. Mewalisha kutosha kwanza. Amen. Alisha kutosha zamani. Mimi kunapiganisha kisa tengea mwele ekipe. Ni kupiganisha. Ufalme wa Mungu unaingia kwa nguvu. Amen. Utakutana mtu mwenye alikwambiaka ndani ya kanisa, keko kila kitu hiyo wanaambiaka mtume. Mwenye kwa contact na mtume. Mwenye kutoshaka mkanisa, yeko mkanisa. Amen. Leta mtoto wako naye tumkule. Yeye alishaficha mtoto wake zamani. Hata kama yuko mnjala, kuna kale kazamia kwa hapana. Amen. Haleluya. Ndio tabasikia kule hata tukuchochea maneno ya mtume ya mtume ya mtume. Sana fika kama usitoke na problem na yule baba. Mewe ulishaenda naye kwa kuroho. Umuuliza tu hapa, hakuna. We duru akikuuliza hapa, mimi kwanza papa. Mimi papa hivi na hivi. Yeye akimuuliza, mimi na yule mtu na papa vraiment hakuna kitu. Amen. Tosha mtoto wake naye tumkule, mimi alishaficha mtoto wake. Juu ya njala utafikia kukula mtoto wako mwenyewe ulibeba miezi 9 kuteseka munjia. Amen. Na utafika mwisho tunachaguliwa na unaacha kanisa. Juu hauna kitu. Hauna neno la Mungu. Uko na njaa. Kesho letu tufike na sisi tuanze ona ukubwa wa Mungu, utukufu wa Mungu. Mwenye utakuwa wakati ya kukufa. Unarudia kwa ulimwengu, wala unaikala kwako. Twende mwalimu. Soma kwa kitabu moja. Soma kwanza Timotheo wa pili. Sura ya pili mstari wa 14. Juu usizanie kama kuzala ndio mwisho wa kanisa. Hapana, kuzala ndio mwanzo wa kanisa. Utakutana bandugu yetu. Amen. Hatutakosa kusema bandugu yetu akishakuwa Eli kesho anajiketike mkanisa. Amen. Chakula kwa Kristo tuko tunaenda fanya nini? Amen. Kule kwa Kristo tuko tunaenda, tuko tunafanya nini? Alors que uonjo kulikuwa mtu wa kwanza kutupatia ile hamu. Tunakuona nasema vraiment. Medepulu kwa Eli ukarudia kunyumba na ikala. Mungu atakusaidia kesho utapita. Amen. Twende mwalimu. Juu kuzala ndani ya kanisa haiko njo mwisho wa kanisa, lakini njo mwanzo wa kanisa. Ifo uchunge mtoto. Na kama umchunge utamkula.
Timotheo wa pili ngapi mwalimu?
10 Timotheo wa pili 2:14 15.
Timotheo wa pili 2:14-15.
Ndio.
Shika yaliyo kweli ni kichwa andiko.
Twende.
14. Uwakumbushe maneno haya ukiwaonya mbele ya Bwana.
Soma wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:10.
2:14.
Timotheo wa kwanza 2:14
Ndio.
inasema hivi: na Adamu hakudanganywa, lakini mwanamke akidanganywa aliingia hali ya kukosa, lakini ataokolewa kwa kuzaa mtoto,
Ndio. Akidanganywa. Ndio. Haleluya. Lakini mwanamke wokovu wake ni kwa kuzaa mtoto.
kama wakidumu katika imani na mapendo
Pole pole pale mwalimu. Ataokolewa kwa kuzaa mtoto. Lakini kama wakidumu katika imani na mapendo,
na utakatifu pamoja na moyo wa kiasi.
haleluya. Kama wakidumu katika imani, katika mapendo na utakatifu na moyo wa kiasi, kumbe njoo utaokolewa. Kumbe unaweza kuzaa Unakuwa na mtoto, leo utaokolewa. Jua nini? Maneno ya imani haujui. Maneno ya mapendo haujui. Utakatifu haujui. Kiasi tu hii utaokolewa na Mungu. Uko na mtoto wako, hatukatali. Sio watu kwenda nini? Zala. Mimba hapa inakuwa muhimu. Na ba papa na ba mama ndani ya kanisa sio tutafanya nini? Tutazaa. Sasa baada ya kuzaa ule mtoto, hatutaokolewa kama hatuna bibitu, hatuna imani, hatuna mapendo, hatuna utakatifu, hatuko watakatifu, hatuna kiasi, hatutaokolewa. Amen.
Amena.
Tusizanie kama kuzala njoo mwisho. Jitu hapa tumbo iko na kuluma. Amen. Uko mu maumivu, mchumba tu safina huko. Umata shi tuko mchumba wa kwanza tunajijua na bachumba wa pili. Bachumba wa tatu viko ndio wewe sasa uko mchumba ngapi? Amen.
Amen.
Uko tuna maumivu ya tumbo hapa. Usharudia kwako unaikala. Msafina kwa tuyo kwa mchumba gani? Hatuyo. Umata shi tuko mchumba wa kwanza na ya pili. Twende.
Tunarudia kitabu yetu huku ya Wafalme.
Nafanya Aisha. Achia pale.
Tuache.
Tumalize.
Malize.
Msoma Mwanzo 47
Mwanzo 47.
mwanzie mu 13.
Mwanzo 47:13.
Ndio.
13 nasema
Oh.
njaa inazidi katika nchi.
Amena.
Maandiko
Amena.
Haleluya.
Amena.
Tunatamaliza. Maandiko yanasema njaa inazidi katika nchi. Inazidi sana katika nchi. Njaa ni ukosefu wa chakula. Amen.
Amen.
Wakati hauna chakula, bila shaka utakumbwa na njaa. Njaa itakukamata tu. Amen.
Amen.
Twende mwalimu.
13 nasema wala chakula hakikukua katika nchi yote, kwa maana njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikazimika kwa sababu ya njaa.
Ndio. Ndio. Soma kwa tena pale mzuri.
13.
Ndio.
Wala chakula hakikukua katika nchi yote,
Aseme wala chakula kiko katika nchi yote.
kwa maana njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikazimika kwa sababu ya njaa.
Aseme hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani vyote vikazimika kwa sababu ya njaa. Amen. Nchi ya Misri ndio wapi? Hii mtajisemea nyie peke. Sitaki maproblem. Mbona nchi ya Kanaani sasa? Mama Nyakadoto tuambie kwa nchi ya Kanaani ndio nchi gani? Haleluya. Aseme na nchi ya Misri na nchi ya Kanaani kwa tunaenda kesho. Amen. Usipotoka na chakula njaa itakukamata. Uko Mkanana, uko Misri. Kama una chakula njaa itafanya nini? Ndio maandiko yanasema nchi yote ikazimika. Amen.
Amena.
Ndio utajiuliza kama huyu ni ndugu yangu, kama ni baba yangu, kama ni mama yangu. Unaenda shauri hakuna. Mlipigana, alikuchamba hai, alikuonea tu. Siku nyingine unakia ananiita. Unjo oh, ase unjo mamako. Ah, mbona mama ananivunja moyo? Uendake kwa ndugu yako sasa. Wewe yuko ule mtu aya. Njoo vile. Twende tuite mama fulani na mama fulani, twende tumfuate. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mkanana njala, na Misri njala. Haleluya. Amen. Niko nasema Kanana kwa tuko tunaenda. Njoo niko nasema. Sasa kule kama uweke chakula, njala itakutana. Sawa? Umwekeshe kavemi ile kako, katimi ile kako. Amena. Unakia mulomba kesho hakika. Amen. Ndio vile papa unisaidie, unilipe hivi na hivi. Oh, ungo yake, ungo yake, ungo yake na mpaka unafikia kufa mwema. Na mwaminifu vile vile, na babako wala mamako vile. Amen. Kwa mafundisho moya yenyewe walitufundishaka, Wanaita Sodoma na Gomora. Ngona kumbuka mafundisho. Na nani na nani? Mnyo mtanisaidia. Nani na nani?
Na mwalimu na mwanafunzi.
Na bote. Haleluya. Ndio shida ya njala ile. Njala itatuma leo au kesho tunageuka na Sodoma na Gomora. Hauna chakula. Wakati hauna chakula, hata uko na mtoto utashindwa kumalisha yule mtoto. Jua utakuwa tena manyonyo ya kumpatia. Hauna. Bakutaye tu kidogo pale kisio. Kukuongea tu ule mama alifanya hivi na hivi, bongo mama. Raporo kwa itaanzia kwa mtume. Papa, ule mtoto wako hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Papa hata akitetea mtoto, afere na ruka. Anaenda sasa kukutana naye vis-a-vis. Amen. Tutie kwa kanisa pembeni, vya mama pembeni. Hayo unaweza nifanyia hivi, unaweza nisema hivi namna gani? Unaangalia tu hapa ni probleme nini ya njaa. Uko na njaa unasema hey, ule mama hivi kisi alinisema, maana yake hana nini? Hana neno la Mungu. Angali muovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twende mwalimu.
Kwa maana njaa ilikuwa nzito sana hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikazimika kwa sababu ya njaa. 14.
Ndio.
Yosefu akakusanya fedha yote iliyokuwa katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani.
Bandugu, haiko mwenyewe unasema maneno. Ni Biblia. Wakati njala inakuwa, kuna kuwaka solution. Bwana asifiwe sana. Ambaye solution inatoka kwa nani? Kwa Yosefu. Njoo italomba akusanyishe nana pesa zenye kuwa mu nchi ya Misri na zenye kuwa mu nchi ya Kanaani. Amen. Tunakutana mtume kuna kwanza mulifia nini? Amen. Haleluya. Ase mulifia nini? Hiyo kusanyisha na njaa ya Mkanana na njaa ya Misri. Anakusanyisha pesa zote. Amen. Bado utaletea problem, soma maandiko. Soma maandiko kwa yenyewe utaletea problem. Ni njaa meiko nagusa na kukanana na kumisri. Kwa sababu ya nini? Ukosefu wa chakula. Njo injo wakati inabidi uchukue chakula. Beba chakula. Kesho kesho yake tusiende dharaulisha Mungu. Amen. Leo tunaweza kukana, banaweza kukana au wanaweza tukana anytime, hakuna problem. Ule iko kanisa yetu. Me kesho sio shazala. Sio unakuwa kumbele, unakuwa kanisa na muhuri. Amen. Unakuwa kanisa na muhuri.
Yosefu akakusanya fedha yote iliyo katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walionunua.
Ndio. Ndio. Twende.
Yosefu akaleta fedha nyumbani mwa Farao, na wakati fedha yote ilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote wakakuja kwa Yosefu wakisema, utupe chakula.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Amen. Me bakanana bakukuya. Jua pre kwa mtoto kama sema no mhubiri alisema nancha na kukuru kanana na kumisi. Anake sura tuko tu sawa. Hapana. Sanjale na kamata ni ba Misri ndio watendea Yosefu. Yosefu ashamalizana na Bakanani zamani. Amen. Mwa njala kwa tabaka mbili tu. Ya njaa ya Misri na njaa ya Bakanana. Bakanana bakionana tu na Yosefu, njaa yao inaisha. Sawa? Mama wetu papa ule ni mwaminifu. Fanya hivi na hivi na hivi, unadharaulisha jina yako kanisa hivi na hivi. Papa sasa mimi nasikia tunaviachia pale. Neva Misri. Sawa? Twende mwalimu. Ona kwanza we ni mama, ona kwanza we ni papa, ule ni hivi na hivi. Mkanana anasema sawa. Problemu yake ya njaa inaishia nini? Pale. Meba Misri wanakuya.
Na wakati fedha yote ilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote wakakuja kwa Yosefu wakasema, utupe chakula, kwa nini tunakufa mbele ya uso wako?
Twende. Ndio. Wakasema utupe chakula.
Kwa sababu fedha imekwisha.
Fedha yote inaisha. Ndio maana kia tena Yosefu, utupatie chakula. Twende mwalimu.
16.
Ndio.
Yosefu akasema, toeni nyama zenu.
Akasema haleluya. Haleluya. C'est-à-dire que kuna tu unashindwa kugarder chakula ndani yako ni juu ya nyama. Kila mtu kuna nyama yake ya ufugo. Amen. Kila mtu anafuga nyama mbalimbali kwake.
Sasa kama unataka chakula, toa nyama. Amen. Utakubali kutoa nyama upate chakula? Ukia tu mkanisa leo, unakia tu kwanza na ile esprit tu ya Mungu kwanza. Leo na mimi nenda kwanza omba. Amen. Ndafurahi, ndapiga mikono, ndacheza. Na mtu anafaa kusimama kwa majulisho, na mtu anafunga sura pale. Ya intimidation. Sasa intimidation na mkanisa bana. Nyama ya ufugo. Kila mtu kuna nyama yake ya ufugo. Maandiko nasema, Yosefu akamwambia, toeni nyama.
Nyama.
Hii akili fulani yako na kuzuiza. Amen. Kubali kuitoa kwa Yosefu. Twende.
Toeni nyama zenu na nitawapa ninyi chakula kwa nyama.
Aseme tubadilishe. Munipe nyama, niwapatie chakula.
Toeni nyama zenu na nitawapa ninyi chakula kwa nyama, kama fedha imekwisha.
Pesa inaisha, mlete manyama. Eske tutaleta manyama?
Wakaleta nyama zao kwa Yosefu.
Amen. Eske tutaleta nyama? Na moyo mwema tu ikupenda. Amen. Ndio tunasikia mtu mwingine anasema mimi ndatubu ku delegation. Amen. Utatubu, utakuwa mwepesi kurudilia. Jua ukuacha kwa kweli. Yesu anakuambia toeni nyama. Amen. Wewe toa tu.
Amina.
Juu mtu hawezi kutumikia wafalme wawili au mabwana wawili. Kubali kutoa nyama, Yosefu akupe chakula. Twende mwalimu.
Wakaleta nyama zao kwa Yosefu.
Twende.
Yosefu akawapa chakula pahali pa farasi na kondoo na ng'ombe na punda.
Balikuwa na ile mafarasi na ile mavichwa ya punda waliuza kule. Amen. Njoo wakaanza kufanya kazi ya kunini? Ya kuletea Yosefu. Yosefu awapatie nini? Chakula. Uko unasikia Wakanani pale? Wakanani hapo. Twende mwalimu.
Yosefu akawapa chakula pahali pa farasi na kondoo na ng'ombe na punda.
Pale pa farasi na kondoo. Twende.
Akawalisha na chakula pahali pa nyama zao mwaka ule.
Shuka mwalimu.
18.
18.
Na wakati mwaka ule ulipokwisha, wakakuja kwake mwaka wa pili, wakamwambia, hatutaficha mbele ya bwana yangu ya kwamba fedha yetu imekwisha yote na makundi ya nyama ni ya bwana yangu.
Ndiyo. Wakasema nini? Wakamwambia ndiyo. Twende.
Hakuna kitu kinachobaki mbele ya macho ya bwana yangu, ili miili yetu na nchi yetu, ili miili yetu na nchi zetu.
Ila rudilia pale mzuri. Hakuna kitu kinachobaki ila miili yetu.
Zamani kwamba fedha yetu imekwisha yote na makundi ya nyama ni ya bwana yangu.
Twende.
Hakuna kitu kinachobaki mbele ya macho ya bwana yangu ila miili yetu na nchi yetu.
Ndio. Haleluya. Baada ya kupana nyama, banarudia tena kwa Yosefu juu ya njala. Aseme hakuna kitu kinachobaki ila miili yetu na nchi yetu.
19.
19.
Kwa nini tutakufa mbele ya macho yako, sisi na nchi zetu vile vile?
Ndio.
Utununue sisi na nchi zetu kwa chakula.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aseme utununue sisi na nchi zetu kwa chakula. Sasa bakisha bauza nyie na nchi yenu kwa chakula. Bakisha bauza nchi na miili au mtu mwenyewe, chakula nyie unapenda kuuza utaitia wapi? Au itaenda wapi? Amen. Jua nasema hakuna kinachobaki ila sisi, ila miili yetu na nchi zetu. Utununue sisi na nchi zetu kwa chakula. Ndio problemu ya njala hiyo. Bwana asifiwe sana. Kumbe katika njala inalomba kujipana, kujiuzisha, kuuzisha miili na nchi yako kwa sababu ya chakula. Na ndio maana Mungu aliambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Juu kila mtu akikuwa nchi yake anakuwa terrible. Amen. Mtu akishakuwa nchi yake pale, kama mtu kunafaa competition, mtu maliza gazie mbili za musteli. Amen. Njoo nchi yake iko fia, anatia kiti pale anaikala. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sasa njala inavuma, njala ikishakuwa mingi, Yosefu atakwambia Au wewe peke utajilazimisha kuuzisha nchi yako na miili yako. Amen. Mtu unajitoa yote kwa Joseph. Amen. Unaacha Joseph ndio aanze kutawala. Unaacha hii neno ya roho, neno ya rehema ndio ianze kutawala.
Amen.
Amen. Unajitoa yote kwa nini? Kwa Joseph na wewe na nchi yako. Utakubali? Bwana asifiwe sana. Utakubali kujitoa wewe na nchi yako juu upate solution ya chakula? Mungu asifiwe. Soma mwalimu tumalize.
Utununue sisi na nchi zetu kwa chakula, na sisi na nchi zetu tutakuwa watumishi wa Farao, na utupe sisi mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi isiwe ukiwa.
Utununue sisi na nchi zetu kwa chakula. Twende. Wala tusife. Shuka pale tumalizie mbio mbio.
20. Hivi Yosefu akanunulia Farao nchi yote ya Misri, kwa sababu wa Misri wakauzisha kila mtu shamba lake, kwa maana njaa ilikuwa nzito.
Kila mtu shamba lake.